Msitu mpya nyani ni wale wale. Huo ni msemo wa Kiswahili. Waswahili wana misemo mingi sana, lakini msemo huu una maana kubwa sana tunaposherehekea mwaka huu 2021. Heri ya mwaka mpya. Nafurahi sana kuona wewe uko hai na inabidi tumshukuru Mungu kwa changamoto ambazo tumekutana nazo katika mwaka 2020 na kuweza kuingia salama mwaka 2021. Lakini msemo huo unaosema kwamba msitu mpya nyani wale wale unatukumbusha kwamba tusishangilie sana huu mwaka 2021 tukidhani kwamba shida zetu zote na changamoto zetu zote zitakwisha tu kwa sababu tumeingia mwaka mpya. Kubadilika kwa tarehe toka tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2020 kwenda tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 haina maana kwamba tumefanya reset button au tunasema ni factory setting. Kama ukiwa na vile ukienda kwenye kompyuta au ukienda kwenye simu ukifanya factory setting, maana unafuta kila kitu unaanza upya. Hatufuti chochote kile pale. Kubadilika kwa tarehe hakuna maana kwamba tunafanya a factory setting, tuna stop kila kitu, tunaanza maisha mapya. Sio hivyo. Ndio wanaosema kwamba msitu mpya nyani ni wale wale. Tarehe imebadilika, lakini changamoto tunazokutana nazo ni zile zile. Cha moto bado tutakiona vile vile. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu watu wengi tunapoingia mwaka mpya tunakuja na kitu kinachoitwa New Year's Resolution. Mipango ya mwaka huu ni ipi? Mpango wa mwaka huu nataka kukamilisha 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lakini mwaka 2020 tulikuja na malengo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hayo ni malengo yangu mwaka 2020. Je, wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao waliweza kutimiza malengo? Naamini malengo mengi yalishindikanika. Kwa nini? Moja ya sababu kubwa ya msingi ambayo kila mtu amekutana nayo ni sababu kubwa ya uwepo wa pandemic, the COVID-19. Ile pale ilivyotokea iliweza kubadilisha, iliweza kuathiri mfumo wetu wa maisha. Sasa hivi kila mtu kimuuliza kwa nini kutimiza malengo yako 1, 2, 3, hiyo ndio sababu ya kubwa ya msingi. Bwana, unajua bwana, COVID bwana, hii corona hii acha tu bwana. Hata kama lengo lako ulikuwa umelipanga haliendani au halikutokana na sababu moja kwa moja ya COVID, tunachukulia kama ile ndio sababu ya msingi. Siwezi kukulaumu kwa hilo, kwa sababu uwepo wa COVID uliathiri kila mtu hapa duniani, kwa sababu wengi wetu wataalamu wenyewe walikuwa hawajui ugonjwa au ile janga linakuwaje. Kwa kulikuwa kuna habari nyingi sana za kila sehemu, na tumeona vifo na mambo mengi sana yametokea. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba mfumo wa maisha binafsi na wa kikazi ukabadilika katika nchi zinazoendelea na hata hizi nchi ambazo zimeendelea. Japokuwa njia za kuweza kupambana nazo ni tofauti kutokana na mifumo ambayo imeandaliwa, miundombinu ya kati ya nchi za Afrika na Ulaya au Marekani kuna tofauti. Lakini haijalishi uko wapi katika hii dunia, uwepo wa ugonjwa huu au janga hili limeweza kuathiri mipango ya watu wengi, hasa wale watu ambao aidha mipango yao, mifumo yao ya maisha inategemea au ilikuwa inaendana na mfumo wa maisha na uchumi wa nchi zilizoendelea. Kwa mfano, kama mtu alikuwa katika sekta ya utalii, inategemea watalii. Watalii kutokuja kutokana na janga hili imepelekea mfumo wa mambo mengi sana kuweza kuharibika. Kwa maana hiyo basi ni kwamba janga hili bado lipo na litaendelea kuwepo, sio tu mwaka 2021, miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, janga hili litaendelea kuwepo. Janga hili ni kama vile mafua kwa hizi nchi za huku. Kwa mfano Marekani, ugonjwa wa mafua. Sasa tofautishe, kwa Kiswahili tunasema ni mafua, lakini kwa Kiingereza kuna tofauti ya vitu viwili kati ya flu, yani influenza na cold. Cold ni kile kale mafua madogo. Ile flu influenza ni next level, ambayo sasa hiyo flu season yake ndio inaanzaga hii miezi ya pili ya kwanza mpaka mwezi wa 4 pale ambapo ni katikati ya winter kwenda kwenye spring. Ndio maana tunasema kwamba sasa hivi itakuwa ni wakati mbaya sana katika hizi nchi za Ulaya na Marekani katika huu kipindi hiki hapa. Kwa hiyo sasa mfumo huu unavyoathiri watu kusafiri utaathiri Uchumi baadhi ya watu wengineo. Au kama wewe ulikuwa unataka kusafiri kwa niaba ya kwenda kuangalia mechi ambayo fainali ya ligi ya Uingereza au Champions League, hakuna washabiki kuingia uwanjani. Ulikuwa unataka kwenda kwenye honeymoon nchi fulani, kuna restrictions kwenda kusafiri safiri ovyo. Kwa hiyo inategemea na malengo yako sasa hivi unavyoenda kuyapanga. Yapange malengo yako ukijua kabisa kwamba masharti au vigezo au vikwazo vilivyokuwepo mwaka 2020 vitaendelea kuwepo mwaka 2021. Lakini the good news ni kwamba ya sasa hivi 2021 ni hii hapa. Tumeshaishi, tumeshapambana na unknown ya COVID. Tumepambana nayo kwa kiasi kikubwa sana kujua kwamba ugumu wake ni upi, changamoto zake ni zipi. Kwa sasa hivi unavyopanga malengo, unapanga malengo ukijua kabisa COVID ipo. Kama ni mwanamuziki, mfano kama Diamond, huwezi kupanga malengo ya mwaka 2021 naenda kutumbuiza Chicago, Marekani, au naenda kutumbuiza Copenhagen, Denmark, au naenda kutumbuiza mfano London. Huwezi kuwa nayo malengo kwa sababu mwaka huu 2021 huwezi kusafiri kwa sababu hakuna kuruhusu event kubwa za watu kuleta pamoja. Lakini mwaka 2020 mfano kama Diamond au mfano Davido au watu wasanii wengine wakubwa walikuwa na hizo plans, hizo shows zimeshapangwa, lakini zile shows zimefutika. Kwa hiyo kutokana na mwaka 2020 imetokea vile, huwezi kuwa kichaa mwaka 2021 ukaanza kupanga tena show zingine wakati tunajua kabisa hizo show hazitakuwepo. Kwa maana yake ni kwamba unapopanga malengo yako, yapanga malengo yako kama malengo yako yanaendana na au yanategemea global economy, kuwa makini sana. Panga malengo yako in the mindset or in the view kwamba hichi kitu kipo na kitaendelea kuwepo. How are you going to maximize? Ni jinsi gani unaweza kufaidika sasa na huu mfumo? Kwa mfano, kutokana na uwepo wa janga hili, kazi nyingi sasa hivi tunafanya kutoka nyumbani. Mimi hapa kazini kuanzia mwezi wa 3 mwaka 2020 mpaka Juni 2021 tunafanya kazi kutoka nyumbani. Hiyo tumeshaambiwa tunaendelea kuwepo nyumbani mpaka Juni 2021, na hiyo ni tentative, unaweza kubadilisha mpaka mwaka 2022. Sasa kama ni hivyo, mimi kama mimi nimeangalia kwamba sasa hivi maisha karibia shule, kila kitu wanafanya from home. Kwa kama ni work from home, kwa mimi kama mimi malengo yangu ni kwamba nimeona kwamba nifanye PhD hii miaka miwili mitatu minne, alafu baada ya pale na uwezo wa kufanya kazi mbili, nikafundisha vyuo vikuu viwili au vitatu from home. Lakini kama nilikuwa nafundisha chuo kimoja, ile kwenda darasani moja kwa moja itanilazimu nifundishe bado chuo kimoja bana part time chuo kingine. Lakini kama nafanya from home, nina uwezo wa kufundisha vyuo viwili. Kwa hiyo unaona tayari nimepanga malengo yangu. Moja ya malengo yangu nitakuja kuyatimiza ni malengo ambayo yanaendana, nimeweka kabisa hii COVID kwamba hii itaendelea kuwepo kwa miaka 5 10 ijayo. Mifumo hii hapa ya kiuchumi ambayo imebadilika sasa hivi, vyuo kufundisha kutoka manyumbani, kuanzisha mifumo mingi sana ya kwenye mitandao, YouTube kuwa na nguvu kubwa sana sasa hivi than any other time before. Mambo ya blogging, mambo ya international trade za online zimeongezeka. Kwa mimi sasa hivi malengo yangu yote yatakuwa naendana kutokana na mfumo wa maisha sasa hivi ambao najua kwa miaka 10 mpaka 15 ijayo utakuwa ni mfumo huu hapa. Kwa najiandaa kwamba hii itakuwa ni maisha work from home. Kampuni nyingi sana zimegundua kwamba kuna faida kubwa work from home kwa sababu hazingii hasara kubwa ya kutafuta lijengo, kutafuta mambo gani. Kwa na mimi natumia hiyo kujipanga zaidi. Kwa unapopanga malengo yako, panga malengo yako kuendana na kwamba hali ya maisha sasa hivi iko namna gani, ili isije mwaka 2022 ukatafuta sababu kwamba bwana sikutimiza malengo yangu 1 2 3 kwa sababu ya COVID. COVID ipo, itaendelea kuwepo. Hizi athari za kiuchumi zitaendelea kuwepo kwa muda wa miaka kadhaa. Kwa hilo ndio lengo langu kubwa ndani nikwambie siku ya leo. Kwa hiyo heri ya mwaka mpya mwaka 2021, ila usijisahau ukadhani kwamba kubadilika kwa tarehe kuna maana kwamba kila kitu kimebadilika. Hii sio factory setting ya simu, ni kwamba ni continuation ya kitu kile kile, ila tumeshapata lesson nzuri ya changamoto za COVID ni zipi, maisha ku stay at home ni yapi, kuweza kuepukana kuvaa maski au kuwa na social distancing, tunajua yoyote. Sasa twende katika next level ambayo tunaweza kufanikiwa malengo yetu kutokana na hali tunakutana nayo sasa hivi. Asante sana, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo nikiongea toka Missouri. This is EBM, na Mungu akubariki mwaka 2021 uweze kutimiza malengo yako.